Sasa hivi tuna viwanja takribani vitano ambavyo mpira unaweza kuchezwa usiku. Kwa hiyo niwaombe TFF na bodi ya ligi pamoja na pongezi hizi, kwa sababu sasa tuna viwanja ambavyo timu zinaweza kucheza usiku, basi watengeneze ratiba ambayo itapunguza timu kucheza saa 8 mchana. Kwa hali yetu ya hewa, kwa kweli kucheza saa 8 mchana kwa nchi ya tropical kidogo inaleta shida. Uingereza na Ulaya wanaweza kucheza mchana kwa sababu ya hali ya hewa. Baada ya kusema Mheshimiwa Mwenyekiti pongezi hizo, sasa nataka nitoe ushauri. Mpira umekuwa na hamasa kubwa sana na umekuwa na mchango mkubwa sana katika uchumi wetu, mchezo wa mpira. Kwa sababu hiyo basi, tunayo kila sababu ya kuto kuchukulia kikawaida kawaida. Siku ambayo Simba na Yanga wanacheza, watu wanatoka Bujumbura, watu wanatoka Kigali, watu wanatoka Mombasa, lakini watu kutoka mikoa mbalimbali wanasafiri kwenda kushuhudia mpira pale uwanja wa Taifa. Watu hawa watasafiri, watapanda magari. Manake ni kwamba magari yatajaza mafuta, manake ni kwamba serikali itapata fuel levy. Lakini kule wanakoenda mama ntilie, vibanda umiza kama tulivyosema, kina Ujugu Arena, ni mambo ambayo kwa kweli ni uchumi mkubwa. Kwa hiyo kama huu ni uchumi mkubwa, maana yake ni lazima tuwe na misingi imara ya kuusimamia. Sasa hapa ushauri wangu ni nini? Soka letu linaendelea kupiga hatua, uwekezaji unakuja, lakini mimi ningeshauri, kwa sababu mambo mengi tunajifunza kutoka Ligi Kuu ya Uingereza, basi hata katika huu uwekezaji serikali iwe na utaratibu au kuwe na kitu kama regulatory authority ambayo itakuwa na ratibu uwekezaji na kuwe na mwendelezo wa namna ya uwekezaji, lakini pia na serikali itupe taarifa katika muktadha mzima wa mambo ya uwekezaji, utaratibu ukoje. Kwa mfano katika Uingereza huwezi kukuta mtu mmoja au kampuni moja inaweza kumiliki timu mbili, kwa sababu utadoa ule ushindani. Kwa hiyo mimi rai yangu hapa niombe serikali isikae mbali katika masuala mazima ya uwekezaji, ihakikishe kwamba kunakuwa na utaratibu ambao uko very clear, kwa sababu ni mchezo ambao una mvuto, lakini mchezo ambao ni uchumi, lakini ni mchezo ambao unatushikamanisha. Kwa hiyo hilo ni jambo la muhimu sana katika kuhakikisha kwamba uwekezaji, haiwezekani kwamba leo hii unaona tu Gwambina, mara Gwambina imegeuka kuwa Mufindi United, mara imegeuka kuwa labda Kilolo United. Hapana, pawe na utaratibu mzuri. Hii ni kwa nia njema kabisa kusudi mchezo huu uendelee kuwa na uchumi na kuchangia mapato na vipato vya mtu mmoja mmoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la pili ambalo naona ni muhimu sana kuwekeza katika sekta ya waamuzi, amesema hapa mama yangu Sekiboko kwamba waamuzi wetu sio binadamu kweli, wanakosea, lakini iko sababu ya kuwajengea uwezo ili waweze kwenda kushiriki pia kuchezesha hizo mechi zingine za kimataifa. Lakini hata mechi za hapa nyumbani, kuna kitu mimi nimekiona hivi karibuni ambacho ukiangalia zaidi inawezekana tu ni mwamuzi kutokuwa eneo la tukio wakati mchezo unaendelea, na hii ni physical fitness tu. Siku moja nilimwona yule dada nani yule huwa anachezesha mechi kubwa pale Karume saa 7 mchana anafanya jogging, anatengeneza fitness yake. Sasa ndio matokeo yake haya, unakuta kadi nyekundu mechi ya Yanga na Coastal mara imekuja kufutwa. Goli la Maxi Nzengeli kati ya Yanga na EF, in fact alikuwa goli. Goli la Tabora United na Simba lilikuwa goli. Kwa hiyo unakuta unajikuta kwenye kitu ambacho kinajitokeza ambalo goli sio goli na sio goli goli. Sio kama mnaelewa hapo. Ambapo ni goli sio goli, alafu sio goli ni goli. Sasa hii kidogo inavunjisha kidogo nini hamasa.